Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, kama ni mkoa unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako. Pia kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka maeneo yapi nchi, basi mimi nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comments. Ya bana, unafahamu mchezo, yani kituo kinachofuata kupitia Young African, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni mchezo dhidi ya Ihefu. Unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, namna tu ambavyo maboresho yameweza kufanyika na namna tu ambavyo umeweza kushuhudia ushindi ambao wameweza kuupata mfululizo, ushindi usiokuwa na stress, yani ushindi ambao wenyewe wameweza kuuzoea, na ile hamu ya kuweza kupata ushindi sasa hivi imeweza kurejea, furaha, tabasamu kwa mashabiki wa klabu ya Yanga umeweza kuishuhudia katika michezo miwili mitatu iliyopita, hususan hata ule mchezo ulioweza kumpiga mtani. Hapa nazungumzia dabi ya Kariakoo ambapo kiliweza kutokea, nafikiri majibu unayo. Sasa mchezo huu unafahamu umuhimu wake kwa sababu Young African anaingia kwa kuweza kuhitaji ushindi ili kuweza kujihakikisha nafasi ya juu kwenye ile top 2 ya watu ambao watakaokwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako mnyama Simba aliweza kutokea hatua ya robo finali. Kwa hiyo nafasi zimetoka mbili tu, kwa hiyo ni nafasi ya kwanza na ya pili, huku nafasi ya tatu akishikwa na Azam FC ambaye yeye pia anahitaji kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo anachoweza kumwombea ni Young African apoteze michezo miwili ili aweze kupata nafasi, lakini kitu ambacho Young African ataingia ni kwamba kuweza kuhakikisha anapata matokeo muhimu kabisa ili kuweza kuipatia timu yake nafasi ya kuweza kushiriki mashindano hayo makubwa kabisa ya kuweza kuonesha vipaji vya wachezaji wetu kutoka Tanzania, hususan Young African. Bana, mchezo takwimu za mchezo uliopita zinasema kwamba walipokutana Young African na Ihefu kwenye mchezo wa awali, Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3. Kwa hiyo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 leo hii, sijui nini kitakachoenda kutokea kwa sababu kule nyumbani kwa Ihefu aliweza kupigwa bao 3. Sijajua sasa hapa kwa Mkapa mambo yatakuwaje. Kuna tukio lingine pia la kuweza kumwaga Haruna Niyonzima litakuwepo pale uwanjani, kwa hiyo tegemea makubwa, lakini mimi nakusogezea kikosi ambacho kinachoanza dhidi ya Ihefu, kikosi cha Young African. Pia kuna maboresho na wachezaji wengine ambao utaweza kuona kwenye kikosi hichi mwalimu ameweza kuwaongeza. Huku mtu wa kwanza golini anasimama Faruku Shikalo. Toka alipoondoka Metacha Mnata, Faruku Shikalo ubora wake pia umeanza kuongezeka. Wakati mwingine kuna watu wanaanza kujiuliza kwamba namba ya Metacha Mnata ile namba 1 imeshaanza kuondoka mdogo mdogo na kwenda kwa Faruku Shikalo ambaye ameweza kuonesha ubora wake kwenye dabi ya Kariakoo. Uliweza kushuhudia makubwa ambayo aliweza kuyafanya. Alifanya save nyingi sana ambazo zilikuwa za wazi kabisa ambazo zinaweza kuwapatia wekundu wa Msimbazi bao, lakini yeye aliweza kuzuia, na kile kiwango mwalimu Nabi ameweza kumuongeza kwenye kikosi ambacho leo kitaenda kuhakikisha kinapata ushindi dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo ubora wake pia umeweza kuuona na mwalimu ameweza kuuona, na ndio maana akaweza kumwanzisha kwenye mchezo wa leo. Huku beki namba 2 amesimama Shomari Kibwana, moja kati ya beki visiki ambao aliweza kumzuia Bernard Morrison kuweza kuishambulia klabu ya Young African. Ni siku hiyo ilikuwa ni Shomari Kibwana, alikuwa amemshikilia shati kabisa, amruhusu hata kupiga shuti, na siku hiyo Morrison hakuweza kupata nafasi. Uliweza kushuhudia ubora wa Shomari Kibwana kwamba ni beki moja kisiki ambayo inaweza kukaba na pia inaweza kutengeneza mashambulizi na ikapanda na ikarudi kwa kasi ile ile na mapafu bado yakawa vizuri kabisa. Huku beki namba 3 leo amesimama Yasini Mustafa. Yasini Mustafa baada ya kuweza kutoka kwenye Majeraha, tayari yuko fiti kwa leo kuweza kutumika katika mchezo huu wa leo, na mwalimu amesema kwamba Yasini Mustafa akasimame pale kuhakikisha leo kule namba 3 anaweza kupandisha mashambulizi na kurudi na kuhakikisha safu ya ulinzi iko vyema, haiwezi kuvuja ili kuweza kuleta madhara yoyote. Huku beki namba 4 amesimama Dickson Job. Unafahamu ubora wa Dickson Job, mmoja kati ya beki visiki kabisa mahiri ambao waliweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo ndani ya kikosi cha Young African, na mwalimu Nabi amekuja ku appreciate na kuona kipaji chake na kusema kwamba huyu anastahili kuanza kwenye kikosi changu cha kwanza leo hii kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Na mchezo wa dabi uliopita aliweza kuanza Dickson Job, kwa hiyo umeweza kuona kwamba sio mtu wa kumchukulia poa, na ndio maana mwalimu ameweza kumwanzisha leo hii. Huku beki namba 5 amesimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu sasa hivi yeye ndo ameshikilia kile kijiti cha beki kisiki namba 5 ndani ya kikosi cha Young African baada ya Lamine Moro kuweza kuleta sintofahamu nyingi, na ndio maana sasa hivi ameweza kusimama kama Bakari Mwamnyeto kama beki namba 5, na Lamine Moro taarifa nzuri kwamba tayari amesharejea kwenye kikosi, kwa hiyo tegemea kuona katika michezo mingine. Huku namba 6 amesimama Zawadi Mauya, mfungaji wa bao bora kabisa dhidi ya dabi ya Kariakoo, uliweza kushuhudia ubora wake, na mwalimu aliyepita alikuwa hawezi kumtumia Zawadi Mauya na alikuwa anamtumia kama kwenye michezo mingine tu ya akiba, lakini mwalimu sasa hivi ameweza kuona nafasi yake na ameweza kumwanzisha kama namba 6 Zawadi Mauya, huku hii namba ilikuwa ni namba ya Mukoko Tunombe. Kwa hiyo kama vile ameanza kumtafutia mbadala Mukoko Tunombe Zawadi Mauya, na umeweza kushuhudia ubora wake. Huku namba 7 amesimama Tuisila Kisinda. Unafahamu mimi napenda kumuita piki piki posta, yani kama una barua yako wewe mpe tu itafika. Moja kati ya wachezaji ambao wana mbio na kasi na wana uwezo wa kudribble mpira vizuri na kuhakikisha wanatembea nao pasipo kuweza kuupoteza. Ni kipaji kikubwa sana ambacho iko nacho Tuisila Kisinda. Leo shughuli yake Ihefu wataweza kuipata. Huku namba 10 amesimama Faisal Mtoto. Unafahamu pia mabadiliko haya ya kikosi tu, namna tu ambavyo kocha ameweza kuona ubora wa Faisal Mtoto. Sasa hivi amekuwa ni moto mpaka Al Ahly wanamtaka sasa hivi, kama una habari hiyo pata hiyo habari. Kwa hiyo leo yumo akisoma kama namba 10, kutoka kucheza namba 8 mpaka kusogezwa namba 10. Ni mabadiliko makubwa ambayo ameweza kuyafanya Faisal Mtoto kupitia kocha Nabi. Huku namba 11 amesimama Yakuba Sonyi. Yakuba Sonyi unafahamu ubora wake. Pia leo mwalimu ameweza kusema kwamba kazi yako ni moja, kuhakikisha kwamba leo tunapata ushindi. Namba 9 bana, nilikuwa nimeisahau. Namba 9 leo amesimama Nchimbi. Unafahamu pia mwalimu ameweza kuona bado kuna kitu kwa Nchimbi, na ndio maana hata kwenye mchezo wa dabi akatokea, na leo mwalimu ameweza kumpa nafasi ya kuweza kuangalia kama kuna kitu cha ziada. Kama hakuna, panga linaambiwa kwamba linapita sasa hivi huko Young African, kuna watu watatemwa msimu huu, huenda naye aweza akawemo, kwa sababu mambo anayofanya uwanjani mashabiki wanakuwa kama hawaelewi hivi, ila tegemea kuweza kuona makubwa kwenye kikosi.